Tupo hapa kwenye eneo la Ndachi ambalo tumepokea agizo la Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kwa ajili ya kudhibiti ili eneo lisiendelezwe pasipo kufata ujenzi ambao kwenye mpango. Na hivi tunavyofanya ni kudhibiti wale watu ambao wanaojenga kwenye maeneo haya pasipo kupata vibali vya ujenzi. Hivyo basi, kwa hiyo tuko kwenye maeneo haya na maeneo mengineyo ambayo tutakapoenda maeneo ya mbele hapo, watu wamekaidi wanajenga pasipokuwa na vibali vya ujenzi mpaka endapo. Kwa hiyo basi tunahimiza watu wasiendelee kujenga mpaka endapo utatuzi wa maeneo haya yatakapofikia mwisho na waziri kutoa agizo.
Kweli agizo tulipewa la kwamba zoezi la ujenzi huku tusitishe ili mambo mengine yaendelee kulingana na migogoro iliyopo, kwamba migogoro isimame kwanza, ikishaisha ndipo ujenzi uendelee. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanajenga ni makosa, tunajaribu kuwaambia, wengine wanakuwa hawaelewi, ila zoezi tulilisikia na matangazo yalitangazwa. Dalili zipo zinaonekana ni njema, japo kuna baadhi ya watu, niseme watu au wengine ni viongozi hao wao, maneno yanakuja kuwa mengi, kwa sababu kuna mwingine anakwambia jenga, hakuna shida, wakati tangazo limetoka. Lakini kama tutafuata maagizo na viongozi wetu wakalitimiza kama wanavyosema, naamini migogoro inaisha. Kwani isiishe?
Kwamba tutakuwa na zoezi la kurasimisha au kutambua majengo hususan nyumba pake gari na msingi. Kwa kuna mtu naandika namba, watazikuta pale mlangoni au katika ukuta. Kwa wananchi halina shida, sababu tangia tumeanza kufanya nao kazi sijakuta kikwazo chochote, lakini umeanzia mtaa wa Ndachi, umeanzia Matuli wakaja Ndachi, sasa hivi tuko Mbwanga. Wakitoka Mbwanga wataingia Mnadani, na kata yetu ya Mnadani ina mitaa minne ambayo ni Karume, Mnadani ambayo ni Mnadani kule, alafu Mbwanga sisi, alafu na mtaa wa Ndachi.
Na mwitikio wa watu ni mkubwa, unapata taarifa bila kusumbufu wowote ule. Changamoto mbili tatu zipo za kitaalamu, lakini tunaweza kuwapa elimu watu na wakaelewa.
Mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana, wanajitahidi kupokea, wanajitahidi kuwa na sisi katika hili zoezi ili kuchukua takwimu zao za majengo. Changamoto pia zipo kulingana na mazingira, kwa sababu watu wengine hawapo makazini, wengine kama hivyo maeneo yao ni matupu, maboma, misingi, au mtu mwingine unakuta amejenga lakini hayupo. Lakini tunachukua taarifa, baada ya hapo tunaandika kwenye ukuta au katika nyumba yake.
Maagizo aliyotoa Mheshimiwa Waziri yanahusiana na yaliyokuwa mashamba yanaitwa Nkungu Broad Acre. Mashamba hayo yalikuwa ni mashamba ambayo yako eneo la mtaa wa Ndachi, alafu kuna mtaa wa Mbwanga na eneo jingine la Matuli, na alitoa maagizo mbalimbali ikiwemo kuhakikisha kwamba timu ya wataalamu inaundwa ikihusisha na vyombo vya usalama ili ikafanye kazi na zoezi la utambuzi wa maendelezo yaliyofanyika katika hilo eneo lenye mgogoro. Timu hiyo iliundwa na sasa hivi iko uwandani inafanya shughuli za kuchukua takwimu au taarifa za maendelezo au zile structure ambazo zimejengwa kwenye hili eneo.